Nowhere. I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness to boredom.
Maisha yangu ya muziki mimi ninachoangalia kwa role model wangu. Role model wangu kwanza ni marehemu anaitwa Kenny Rogers, mwimbaji wa country, mzee amefariki. Nilichokuwa nakiangalia kwake sio kwamba anaishi vipi au anakuwaje msanii. Mimi nilichoangalia kwamba muziki wake anaofanyaje, ana twist vipi kwenye muziki, anaimbaje, melodi zake zikoje, maandishi yake, message zake katika nyimbo zake inakuwaje. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nakiangalia. Na hata hapa Tanzania na watu ambao nawatazama karibu wote, yani siangalii nani, mimi naangalia nani katoa. Ikitoka nyimbo mpya mimi naangalia amefanya nini. Siangalii amefanya nini, amefanya nini, amefanya nini, amefanya nini. Bado sijakutana na wasanii wakubwa, bado sijakutana na wasanii nikasema labda naweza nikasema labda maisha ya muziki yanakubaniana au yana vikwazo. Mimi bado ndo kwanza naanza, nahangaika na naamini bahati nzuri karibu media zote ninazoenda wanipokea vizuri na mwisho wa siku wananitakia kila la heri. Na kila mtu anaona kitu ambacho nimekifanya kiukweli ni kizuri, na kila mtu anasema hilo liko wazi. Unajua muziki, hujui muziki, lazima atasema bwana Tuonane ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo mimi hilo linanipa faraja, japokuwa bado sijaanza kukutana nao watu wenyewe wenye kwenye industry yao, lakini naamini nitapambana nao vizuri. Kwa hiyo ninachokiangalia mimi, nafanyaje muziki wangu? Yaani simwangalii mtu anaishije, anatafuta kiki vipi au anatengeneza vipi maisha yake ya kuwa star. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna chochote nilichokifanya. Umeelewa? Lakini kitu kizuri kinaonekana. Kila mtu anaona kabisa you are star, anaongea you are star, nyimbo nzuri, style nzuri. Kwa hiyo mimi nitaenda hivyo. Sitegemei chochote, sitegemei kiki, sitegemei kumtumia msanii mwingine ili aniboost mimi kuwa star. Mimi nitakuwa star kwa miguu yangu, nitasimama mwenyewe kwa sababu nina kazi ambazo naamini kama Tuonane imeshika hivi, sijui kwa nyingine zitakuwaje.
You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done, you got to know when to hold 'em, know when to fold 'em, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done, you got to know when to hold 'em, know when to fold 'em, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting